Please, you understand me? Go out, Keya.
Na sasa hivi kwa taarifa yako, Keya hatoki kwa mganga.
Vipi?
Wewe ni mnafiki, si mwanaume. Mimi nimeacha wanaume wangapi huko kwa ajili yako? Kumbe wewe ni mnafiki tu, hauna lolote. Wewe ndio uliosababisha mpaka hatuli. Yani tumekuwa maskini vibaya siku hizi.
Fitina mbaya sio mzuri, haifai kwa mwanadamu kuifanya. Fitina mbaya sio mzuri, haifai kwa mwanadamu kuifanya. Miaka nenda miaka rudi, watafuta kazi,
Fireshi.
Uko poa?
Mungu asaidia na kunigandisha hata wanichomesha mihindi tu.
Ilikuwa nina kazi, si unajua tena.
Hasi mbaya.
Sasa baby, leo nimekuja hapa nikupeleke nyumbani nikakutambulishe, si unajua tena.
Mbona mapema mapema hivyo haraka haraka kachafya?
Bro anataka kakuone.
Ah, buro ataka kanione.
Anasema.
Hakuna tatizo, twende, mimi mwenyewe nakupenda kuliko roho yangu.
Kwa hiyo tunaenda.
Twende baby. Ah, mimi na wewe tena.
Aya, poa.
Yaani mimi ninavyokupenda, mimi mwenyewe siwezi kukosa.
ila tambua kuwa Allah hapendi hilo unalolifanya wewe, kumfitinisha watu. Fitina, fitina sio mzuri. Fitina,
Kusema kweli mimi sikuachi.
Kweli?
Ah, wewe acha tu.
fitina, fitina sio mzuri. Fitina, fitina sio mzuri.
Vipi baby, mbona umeshangaa?
Ah.
Twende basi. Twende, bro anakuhitaji. Vipi kaka? Jambo.
Sijambo.
Umeshindaje?
Nashukuru Mungu.
Sasa kaka, yule mwanaume niliyokuambia siku zile kama nitamleta nije nikutambulishe, ndo huyo hapa.
Mdogo wangu, kwa hiyo huyu ndo mwanamume uliochagua wewe aje akuoe hapa.
Ndiyo kaka.
Hicho unachoongea unajisikia kabisa? Ni sawa mtu apangiwe maisha, lakini kwa hili mimi nitakupangia. Unajua kipindi chote hichi sisi tunashinda njaa, tunahangaika, tunazalilika. Unajua ni nani anosababisha?
Sijui kaka.
Nimefukuzwa kazi. Unajua ni nani alionifukuzisha kazi?
Hapana kaka, simjui kwa kweli.
Kumbuka umenifanya nini mimi wewe? Asante boss.
Salama.
Pole kwa majukumu.
Asante.
Na isitoshe samahani sana nimekucheleweshea kazi yako, lakini ndio nilikuwa namalizia malizia.
Kazi nzuri. Mbona dokumenti hapa sioni?
Samahani, wakati jana naandika itakuwa kurasa moja imetoka ipo nyumbani.
Iko nyumbani vipi? Huu ni uzembe. Unaachaje kurasa dokumenti? Dokumenti hizi zinataka kutumika sasa hivi kwenye majukumu yetu.
Lakini ndio nimekwambia boss, ni katika uandishi tu. Sema so nini, nitakwenda kuichukua mara moja.
Lakini unaharibu.
Ndio maana nikakwambia samahani, nimeiacha nyumbani. Kwa hiyo naomba nikaichukue tu.
Huu ni uzembe wa kwako. Kulingana na upumbavu huu uliofanya, nikwambie tu, huna kazi. Maana mimi siwezi kuwa na watu na wafanyakazi wasiokuwa na nidhamu na kazi.
Ofisini kwetu sisi tunataka watu wenye nidhamu na kazi. Kwa hiyo kulingana na utovu wako wa nidhamu na kutotimiza majukumu yako, huna kazi ndugu yangu.
Bosi, kwa hiyo ina maana kutoka kurasa moja tu ndo mimi sina tena kazi?
Ndiyo, umefanya utovu wa nidhamu na ofisi yetu sisi inataka watu wenye nidhamu. Kwa hiyo kulingana na utovu huu wa nidhamu, cha kusikitika ni kukwambia tu huna kazi.
Bosi, usinifanyie hivyo, nakuomba unisamehe sana bosi wangu. Nakuomba sana sana tena unisamehe.
Care. Kwa hiyo wewe hapa cha kuomba bila kutoa amri mbaya yoyote ile, sijakuitia askari hapa. Go out. Please, you understand me? Go out, Care. Hizi si zako.
Fitina mbaya sio mzuri.
Unajua ni nani alionifahamisha mimi nikasababisha kazi? Muulize huyo.
Haya. Habari yangu mheshimiwa kwanza.
Salama, habari ya kwako?
Ah, Mungu asaidie hivyo hivyo.
Naam.
Haya, samahani sana ndugu yangu kuvamia kama chafya.
Ehe.
Kea fanya kazi hapa?
Ndio, bila shaka mfanyakazi wa hapa Care.
Ah. Pole sana ndugu yangu.
Pole ya nini sasa kwa mfano?
Unajua kuna watu wengine roho zao mbaya. Roho zao zinchafuka kama achari. Unajua kwenye maisha wanadamu wengine hawapendi maendeleo yao.
Mbona unaongea hivyo? Ongea kwenye mstari. Hatuna muda wa kupoteza.
Kwa hiyo nije kwenye sitari, si tatizo.
Ehe.
Kea akishakaa na vijana wenzake akishakuwa afuta bangi, unajua sema bangi. Hana masuala mengine ya kujadili maisha yake, ya kujadili life yake, bali ya kudiskasi wewe kutokana na harakati zako. Na sasa hivi kwa taarifa yako, Kea hatoki kwa nganga.
Vipi?
Asubuhi kwa nganga, usiku kwa nganga, mchana kwa nganga. Lengo lake Kea sasa hivi akuonea geregere, akuonea wivu, asema oh, sijui bosi gani yule alikuwa hana mara pesa mbili, mshahara yenyewe kidogo naompa. Kwa cha msingi hapa anapenda kukufanya chizi kasoro mental.
Kwa hiyo lengo lake yeye mimi niharibikiwe, si ndio?
Moja kwa moja ndugu yangu, shida yake uwe hutamaniki, uwe hupendeki, iwe hufahamu chochote kama achari, uwe upo upo tu.
Inawezekanaje anifanye chizi mimi?
Ndugu yangu, hutaweza kujua sasa hivi kitakachoendelea kitu gani, lakini bado utakuja na akili shaka tu kama mwenge.
Asante kwa taarifa, nitafikiria vya kutosha.
Kuwa makini ndugu yangu, kiasi mtu nzuri, muda wowote atakulipua. Sasa usumize akili sana, moto ukishona kuanguza, tafuta maji utie, cha msingi mfukuze,
Ada? Haya, asante, nitafikiria kweli kweli.
ufikirie bosi.
Haya, shukrani kwa taarifa.
Haya, asante ndugu yangu, haina shida. Uchokaje ukashangaa fika njiani utakuta makoko.
Hakuna shida. Ah, Kea, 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 Kea.
Ndio jiulize wewe kama Kea kiatu kibovu utajua wewe.
Miaka nenda rudi, watafuta kazi, leo unakuja pata wafitinishwa.
Kwa heri mimi nakwenda zangu.
Kumbe mwanaume hauna lolote, ni mnafiki tu.
Hamuna, usiseme hivyo mpenzi wangu. Ninateleza tu kama ile pengo lilopaka kwenye mdomo wangu.
Wewe ni mnafiki, si mwanaume. Mimi nimeacha wanaume wangapi huko kwa ajili yako? Kumbe wewe ni mnafiki tu, hauna lolote. Wewe ndio uliosababisha mpaka yani tumekuwa maskini vibaya siku hizi kwa ajili yako. Kumbe wewe ni mnafiki eh?
Najutia maamuzi yangu. Najutia maamuzi yangu, samehe. Sikufanya hivyo kwa kutaka.
Ovyo.
Ni hiari ya mishetani.
Yaani hata sura haionyeshi hasa kama wewe ni mwanaume mnafiki. Kaka,
Naam.
mimi kwa kweli sijapenda kabisa hichi kitendo.
Sasa basi, kuanzia hivi sasa nasema mimi naomba uondoke kabla hatujachafuana.
Hamna shemeji.
Sikiliza, mimi sio shemegi yako.
Si tatizo shemeji. Ningependa na mimi unipe dangada ya nusu dakika nizungumze. Najua ninateleza teleza tu. Wakawa mitihani shemeji yangu ishatokezea. Tufanye jambo yashakuisha, maisha yaendelee.
Kama wewe unajua haya ni mambo ya kilimwengu, kwa nini umenisababishia mimi mpaka leo nashinda njaa? Wewe huna utu.
Haustahili kukaa mazingira haya. Isitoshe, wewe kwetu hauna thamani.
Hamna shemeji.
Sikiliza, mimi sio shemegi yako. Mdogo wangu, kama ulivyomleta, naomba unirejeshe kabla sijachafukwa.
Mpenzi wangu nitetea.
Yaani umenikera sana. Umeniondosha katika mudi kabisa.
Samahani.
Toka.
Nitetea mpenzi wangu.
Toka. Toka. Kaka.
Naam.
Kwa kweli mimi nilikuwa sijui hata kinachoendelea kaka. Lakini naomba unisamehe kwa yote yani yaliyotokea hapa kwa kweli. Maana ni kama nimekudhalilisha fulani hivi. Naomba unisamehe kaka.
Sawa mdogo wangu, mimi natambua hilo. Lakini tambua kama binadamu wabaya, tena wabaya sana. Na mimi nilipomwona huyu kuja hapa, nimeumia sana. Unamkaribisha adui kwenye mlango wako.
Naomba unisamehe kaka.
Sikiliza mdogo wangu, mimi nakupenda sana na kujali sana mdogo wangu. Sitaki tuharibikiwe. Wako wanaume wengi ambao ni wastaarabu, wanastahili wape wake kama nyinyi, lakini sio huyu macheni. Mtu namkuta kavaa cheni. Mimi sipendi nikukwaze. Nimekusamehe mdogo wangu.
Asante kaka, nashukuru.
Unaweza ukaenda basi.
Fitina mbaya sio mzuri, haifai kwa mwanadamu kuifanya.